Kanuni inasema hivi, ni baraka ukitoa kuliko kupokea. Wale wanajua wakitoa ninyi hamtafanya kazi ya kujitegemea, mtaishi kwa msaada ule, na msaada ule umesukwa kwa namna ambayo hautakutoa hata hatua moja mbele ya kufanikiwa. Ukitaka kujua hiyo tu utakuta tu yale matumizi yake yanakoishia. Sisemi kwamba ni wote, nazungumzia umaskini, umenielewa? Nazungumzia swala la umaskini, huko ndiko nakozungumzia. Mimi nimepata neema ya kuwa karibu na hayo mashirika makubwa. Nimekuwa kwenye bodi ya pesa inavyoingia na inavyotumika. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Magufuli. Ndiyo pekee ambaye amethubutu kuwatolea aibu. Sio kuwaambia ukweli, kuwafanyia kweli. Kumbuka nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, na mimi sio mwana CCM. Unasikia? Kadi yangu ya mwisho ilikuwa ni TANU Youth League. Nilipozaliwa CCM 77 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kuwa mwanachama, ingawa niliingia katika jeshi. Huko sasa tunaingia kwa lazima, hakuna uchaguzi, lakini sio kwamba nimemaliza mkataba wangu nikaachana na siasa kabisa. Kwa hiyo siko kokote, mimi nazungumzia kile ambacho umaskini tunaozungumzia. Ndiye rais wa kwanza anayesema ukweli kwamba Tanzania sio maskini. Ndiye rais wa kwanza anayesema Tanzania utajiri wake unaweza kuifanya na yenyewe ikawa ni mfadhili. Na sio kwamba anasema tu kisiasa, anatekeleza. Anatekeleza. Sasa kuna maeneo mengine mimi namuombea Mungu amsaidie tu, kwa sababu hawa jamaa hawanaga dogo, hao hawanaga dogo. Kufikisha mahali ambapo sasa hawana jinsi, wanafanya vinginevyo. Na hapo mimi ndipo napoomba Mungu kwamba kama alimteua yeye, basi hicho alichomuitia akifanya akikamilishe, amlinde akamilishe hilo zoezi. Sasa si kwamba yeye ndiye atakayetufanya sisi tuwe matajiri. Yuko kwenye mfumo kubadili mtazamo na kuwafanya watu waamke, wajue kwamba umaskini wameufuga wenyewe kwa sababu ya kuwa tegemezi. Hivi nani aliyekuleta duniani? Serikali? Ulikuja kujaje? Simetokea kwenu kwenye ukoo wenu, na ukoo huo si umeukuta? Si walikuwepo wengine mababu na mababu na mababu? Nani alikuwa anawawezesha? Walikuwa wanapambana na hali zao wenyewe, hawalaumu mtu.
Na ndio maana sisi tumekuwepo. Sasa nazungumza haya kwamba kanuni ya heri kutoa kuliko kupokea ni ya kiroho na inafanya kazi cross cutting, mtambuka.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu. Sasa sisi viongozi ni lazima tuwaeleze ukweli. Na ndio maana nimeona na ninyi ndugu zangu wakurugenzi na wenye viti wa kanseli ambao ndio mna watu kule, ni lazima niwaeleze ukweli. Na ukweli utabaki ukweli, na ukweli utasimama ukweli. Na ndio maana umeona pale Tanzanite tumeamua kujenga uzio. Mtu mwingine anasema kujenga uzio ni shida. Uzio wa futi ngapi? Matofali tunayo, sementi iko nyingi kila mahali, na thamani yake wala haizidi bilioni 6. Nataka kuambia ukweli. Na tulipozuia tu kidogo, katika siku chache production ya Tanzanite imekuwa zaidi ya mara 30. Kuna siku moja wamepata kilo zaidi ya 18. Haijawahi kutokea tangu Tanzanite ishimbwe. Walikuwa wanapeleka tu. Ni vita kubwa, lakini kwa pamoja tutashinda. Almasi kule wamesomba, tukasema hebu ngoja tushike tu siku moja ya almasi inayopita airport. Wao wameclaim ilikuwa ya dola 14. Tumekuta thamani yake ni dola 29.5. Kwa hiyo ilikuwa wao kama ni ku exchange ni bilioni 30, tumekuta bilioni karibu 70. Halafu wanasema tuko tayari kulipa hii. Nasema lazima tuzungumze, tuanze upya. Wewe nenda pale Mwadui ukawaangalie Wasukuma maisha yao walionayo. Wao wanakalia mavi ya ng'ombe, wenzao wanakalia almasi. Umaskini mkubwa, maji hawana, nini hawana, madawa hamna, watu wanasomba. Na tunawasindikiza kwa majeshi yetu. Ndio maana ndugu zangu najitahidi kuyaeleza haya ili Watanzania wajue. Angalau hata siku moja mtakuwa mnazungumza kwamba kuna mmoja alisema, na awamu ya 5 tumejitolea kusema, na mwenye kusikia na asikie. Kwa hiyo tunapojaribu kufanya haya yote, tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote. Hakuna mtu anayetupenda hawa wanaochukua mali hizi. Wanatupuuza. Tunataka tuwaonyeshe sisi sio wa kupuuzwa.